Mungu anakufahamu kuliko yoyote yule. Mungu anajua kila unachokiwaza, anafahamu kila kitu kwa sababu yeye ndio aliyekudesign. Na kama yeye ndio aliyekudesign, ina maana yeye ndio ambaye unatakiwa kumwangalia nyakati zote kwa ajili ya maisha yako. Maana yeye ndio aliyekuumba na kusudi la kukuumba yeye analifahamu. Kwa ili uweze kufika pale ambapo alikusudia wewe ufike. Na ina maana mafanikio yako, ustawi wa maisha yako, mustakabali wako uko ndani ya kile ambacho Mungu aliweka ndani yako. Maana yeye ndio anayekujua. Hakuna mwingine anayekujua kuliko Mungu. Ni Mungu anayekujua kuliko yoyote yule. Ndio maana mwana Daudi anasema nini? Mwana Zaburi Daudi anasema kwamba kitabu cha Zaburi 139 anasema, E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Kwa wakati hata unapowaza maovu, unapowaza mazuri, Mungu anajua. Maana pumzi yako huwa inapeleka taarifa juu. Pumzi yako inapeleka enzini pa Bwana. Anajua unachowaza, anajua kitu gani ambacho unataka kukifanya, yote anayajua. Ndio maana ni vyema ukawa naye karibu ili aweze kukuongoza na kukupeleka mahali ambapo unatakiwa kwenda. Kwa anasema mwanazaburi, anaendelea kusema, umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana. Kabla hujaongea yeye anajua. Kabla hujasema chochote yeye anafahamu. Anajua nini ambacho unaongea, nini unachotaka. Anasema umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa yako ni ya ajabu, yani shinda mimi, hayadirikiki. Anasema siwezi kuyafikia. Anasema niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Huwezi kukimbia uso wa Mungu hata siku moja. Popote utakapojaribu kukimbilia, huwezi kukimbia uso wa Mungu hata siku moja. Yona alipotumwa na Mungu akamwambia nenda Ninawi, yeye alikuwa anaelekea Tarshishi. Hakuweza kuepuka uso wa Mungu. Mungu akikuhitaji au na ujanja. Na ndio maana wakati huu kipindi cha neema, injili inahubiriwa ili uweze kumpokea Yesu Kristo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atengeneze maisha yako, akupe identity, akupe utambulisho mahali popote utakapokwenda, basi uonekane, ile thamani yako ianze kufanya kazi hata kwa watu. Liko kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako, na hilo kusudi ndilo ambalo litakalofanya ufurahie hata maisha katika uso wa dunia hii. Pasipo kukaa katika kusudi la Mungu, utakuwa ni kama mtu anayekimbiza upepo. Utakuwa kama ni mtu ambaye anatabika. Tumewaona watu wengi ambao wamekimbilia wakitafuta mali, na si vibaya kutafuta mali, si vibaya kutafuta maisha mazuri, lakini watu wamejikuta wanakimbilia wakamwacha Mungu, na mwisho wa siku wamejikuta hawafaidi kile ambacho walikitafuta. Wamejikuta wakiishia kwenye maumivu, wengine wameingia kwenye ulemavu, wengine maisha yao yamekuwa wanaishi maisha ya hofu, maisha ya wasiwasi. Wanalala wakiwa hawajielewi, wanalala wako kwenye mateso, wanatumia madawa. Mambo hayaeleweki. Kwa sababu gani? Haujamtanguliza Mungu. Mtangulize Mungu katika maisha yako. Ukimtanguliza Mungu katika maisha yako, I tell you my friend, utakuwa katika nafasi nzuri sana. Utakuwa katika nafasi nzuri na Mungu atazidi kukufanikisha, Mungu atazidi kukuinua, kwa sababu kuna mambo yapo katika familia. Kila familia zipo roho za kifamilia, roho mbaya, zipo roho mbaya. Maana kuna roho ambazo zipo nzuri na kuna roho mbaya. Zipo roho mbaya katika familia ambazo zipo kwa ajili ya kupinga tu. Ni maroho ambayo yanatokana na vizazi na vizazi na vizazi. Mababa, mababu wa mababu zako au babu yako alifanya mambo ambayo yale mateso yanaendelea kutembea hata katika maisha yako. Ndio maana unaweza ukaangalia kuna watu wengine maisha yao wao wanagusagusa tu vitu vinafanikiwa, kumbe kuna mbegu zilipandwa na mababu wa mababu miaka ile ambayo zilikuwa ni njema.
Lakini wengine kila ukijaribu kufurukuta unafanya hiki na kile, mambo hayaendi vizuri. Kwa sababu gani? Kuna mbegu mbaya ambazo walipanda wale mababu wa mababu. Sasa Mungu anakujua vizuri sana. Anajua hata chanzo cha matatizo yako. Anajua hata chanzo kwa nini maisha yako hayaeleweki, kwa nini maisha yako unatabika, unatumia nguvu nyingi lakini huoni mafanikio. Yeye anajua. Ndio maana ni vyema ukamshirikisha Mungu, na huwezi kumshirikisha kama hujampokea Bwana Yesu. Sasa ushauri wangu ni huu. Yesu yupo mpaka leo na anakutafuta. Tafuta mahali ambapo injili ya Yesu inahubiriwa na kuishi. Nenda mahali hapo. Yaani watumishi wa Mungu wanahubiri injili na ile injili wanaiapply katika maisha yao. Hapo ni mahali sahihi. Nenda kajifunze kuhusiana na habari za Yesu Kristo. Kajifunze nini Yesu anaongea katika maisha yako, ili uweze kuishi kwa kusudi la Mungu, uweze kuishi na kufikia kile ambacho Mungu alitarget wakati anakuumba, kwamba hiki ndicho ambacho unatakiwa kukifanya. Kwa sababu kila wakati Mungu anapoumba ni kwamba ametarget kitu fulani, kwamba huyu aende akafanye kusudi fulani, akafanye kitu fulani mahali fulani. Ndio maana hakuna anayetuma application kwa ajili ya kuzaliwa, lakini Mungu anaona tu kwamba wewe unastahili kuzaliwa Tanzania, wewe unastahili kuzaliwa Kenya, wewe unastahili kuzaliwa USA, wewe unastahili kuzaliwa United Kingdom, wherever. Ni kwa sababu Mungu ndo anajua kwamba wapi unatakiwa kuwepo. Haupo kwa bahati mbaya, upo kwa makusudi ya Mungu, na ukisimama katika kusudi la Mungu, huyu Mungu atakufikisha mahali pale ambapo yeye alikusudia uweze kufika. Mungu akubariki unapochukua hatua hii.